Nikukaribishe katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri iitwayo Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Tarimo, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Eligo. Tupate kurejelea katika sehemu ya 4 kabla hujaingia katika sehemu ya 5. Tuliishia wageni walienda kina Hadrat kwa ajili ya kutoa mahali, na hatukujua kwamba kama ilipokelewa au ilikataliwa au Hadrat atakubali kuolewa au hatakubali kuolewa. Tuendelee katika sehemu ya 5 tujue kilichoendelea. Wageni waliondoka na kurudi mjini, huku wakiacha wazazi wa kina Hadrat wakilalama na kuchukizwa na kilichotokea. Waliona kama wamedharauliwa sana. Mama mzazi wa binti huyo alichukia sana. Hivi mama Hadrat, kuongea na wanao kuhusu jambo hili? Hivi hao watoto kwenda mjini ndio wanatuona sisi hatuna maana na hatuna cha kuambia? Nasema hivi, watatafuta baba yao huko mjini. Hapana baba Hadrat, mimi sipaswi kulaumiwa zaidi. Ni dada yake ambaye ishatangaza kukaa na mdogo wake na asiolewe. Kwa hiyo mume wangu, tufanyaje sasa hii hali, maana mahali tushachukua. Kuhusu mahali wala isikuumize kichwa kabisa. Sisi tutakula mahali, mahali huwa haikataliwi, na kiendacho kwa mganga kamwe hakirudi. Wao wamekosea kama hawajatongozana na kuelewana, walikuja huku kufanyaje? Hata mimi nilishangaa sana mume wangu kusikia kuwa eti Hadrat hamjui huyu mwanamume, au labda anamjua lakini hawajapatana kuhusiana na jambo hili la kuoana. Ujue yule mwanao ule uzuri ndio unamchanganya. Nakwambiaga kwa jinsi wanaume wa mjini walivyo, watamchezea tu na kumwacha, na atakuja kukumbuka hii bahati. Kuolewa ni bahati. Sijui kwa nini watoto siku hizi wanakuwa wakaidi kiasi hiki. Waliendelea kuongea mambo mengi huku wakizidi kujutia maamuzi ya watoto wao, kwa maana walishaandaliwa kujengewa nyumba ya kisasa hapo nyumbani. Baadaye walichukua simu na kumpigia dada yake Hadrat, lakini naye hakupokea. Hii nayo ilizidi kuwatia hasira na kuona watoto wao ni bure kabisa na si mali. Hadrat na dada yake walifika salama mjini huko. Hadrat akaendelea kuwa na hofu kwamba kwa wazazi wake wanaweza hata kwenda kwa mganga ili tu kumfunga asifanikiwe. Lakini hana imani kabisa na baba yake, maana alikuwa akiamini sana mambo ya kishirikina. Dada yake alimwambia asiwe na hofu kabisa, kwa kuwa siku akipata mwanaume wa kumuoa basi atakuwa huru na wazee hawawezi kumpinga. Hadrat, wewe usiwe na hofu mdogo wangu, utaolewa na mwanaume ambaye unampenda na ukimkataa basi watakuoa wao. Usiseme hivyo dada yangu, ujue wazazi nao wana nafasi na wanaweza hata kuniachia laana. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Wewe kaa hapo, subiri mwezi ujao uende shule, walau uanze kutengeneza maisha yako kuliko kuolewa ukiwa kwenye umri mdogo. Baadaye Kalimu alimpigia simu Hadrat na kumuuliza kuwa anarudi lini, maana mwanzo alimwambia kuwa anaweza kukaa kwa muda mrefu kidogo ili awasaidie wazazi wake kazi. Hadrat alimueleza kinagaubaga kuwa tayari yuko mjini. Kalimu alitaka kujua sababu zilizomfanya kurudi mapema tofauti na alivyopanga mwanzoni. Hadrat alimwambia kuwa hawezi kumueleza kwenye simu, hivyo afanye mpango waonane. Kesho yake walionana na Kalimu alikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni nini kilikuwa kikiendelea. Tofauti na ushauri ambao alipewa mwanzoni na dada yake kuwa asimwambie kitu mwanaume huyo. Hadrat alikeuka na kumwambia ukweli kuwa kuna mwanaume alipeleka posa nyumbani na alitaka kuolewa. Kalimu alionyesha kushtushwa sana na habari hizo mpaka vinyoleo vyake vilisimama. Kwa hiyo wewe msimamo wako ni upi? Alihoji Kalimu. Ndio maana nimeondoka nyumbani na kurudi mjini kwa sababu mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye simfahamu. Wanasemaga kuolewa ni bahati. Kwa hiyo wewe unakataa bahati? Wewe nawe usinichanganye. Mimi nilijua utakuwa upande wangu, kumbe na wewe ndo wale wale. Si hivyo, ujue bado haingii akilini. Kwa mwanaume anapelekaje posa kumuoa mwanamke ambaye hamjui? Hapo ndipo penye ukakasi. Na nahisi alikuwa mpenzi wako, labda mlipishana kidogo mkaachana na sasa ameamua kukufanyia kweli. Huyo kaka nimekwambia simjui, sijui ni mtoto wa balozi, alikuwa Marekani ndio amerudi. Unafikiri mimi naweza kumkubalia mwanaume kisa pesa au elimu? Pole sana, mpaka nakuonea huruma. Kwa hiyo ikitokea mwanaume anayekupenda na wewe unampenda kwa dhati akija kwa wakati huu kutaka kukuoa, utakubali? Kama namfahamu na ameonyesha nia ya ukweli, nitamkubalia. Mimi ni mwanamke, hata nikikataa sasa bado kuna wakati utafika tu nitahitaji kuolewa. Basi naomba mimi nitumie nafasi hiyo. Najua wajua kuwa nakupenda Na wajua kama ni mwanaume ambaye umeshakuwa na mimi kwa muda mrefu, walau unanijua kuliko huyo kutoka Marekani. Hadrat hakuamini alichokisikia, alihisi ngome za masikio yake zinamdanganya. Hakuamini kama maneno hayo anayosema Kalimu ya ukweli au utani. Mimi nipo tayari kwa sababu nimetokea kukupenda. Kwa maana ni mwanaume tofauti usiye na papala na mwanamke, na wala hujawahi kunitamani, maana ingekuwa wengine wangeshataka sex kutoka kwangu. Asante sana Hadrat. Hata wewe ni mwanamke mzuri ambaye kila mwanaume ungependa kuwa naye. Mimi kwa sasa nimeshapayunga sana, hivyo nahitaji kutulia. Naamini nikioa nitakuwa nimefanikiwa sana na nitatulia. He, mbona sasa wanitisha? Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa umetembea na wanawake wengi sana? Huo ni ukweli ambao siwezi kuuficha kwa mwanamke ninayempenda. Kwanza si unajua rangi zetu, hivyo vinawaraghai wanawake. Pia ukibarikiwa kidogo ukawa na pesa ya kubadilisha mboga, wanawake wanakutetemekea sana. Kwa hiyo zamani nilikuwa hivyo, lakini kwa sasa sipo hivyo, kwa kuwa nimebadilika sana. Ndio maana tuliweza kwenda kupima afya ili usiwe na hofu na mimi. Nashukuru Mungu wote ni wazima, hivyo tuna kila sababu ya kuoana. Waliongea mengi sana na wote kwa pamoja walikubaliana kuwa wataanza michakato ya kuoana. Jambo hilo liliibua furaha kubwa sana kwenye moyo wa Hadrat na kufanya kujiona ni mwenye bahati sana huko mjini. Alirudi nyumbani akiwa na furaha. Alimueleza dada yake habari hizo. Ingawa dada yake alifurahi sana, lakini alimueleza kuwa kuna habari nyingine mbaya kutoka kijijini kwao. Je, ni habari gani hiyo? Usikose sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Tarimo, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Eligo. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Asante.